Welcome back once again to DANYZ Media. Now, ladies and gentlemen, the supporters of Linda Ground Crew inside ODM party that is being led by Dr. Oburu Odinga are now in serious total distress ahead of 2027 general election few hours ago after Oburu Odinga, who is the ODM party leader, leaked that come 2027 general election, he will still defend his seat as the senator of Siaya County and withdraw himself from 2027 presidential race alongside being appointed as the running mate of President William Samoei Ruto. So the supporters of Linda Ground does not know the stand of Oburu Odinga because few months ago, Oburu Odinga himself declared that come 2027 election, he will be the presidential candidate within the ODM party because he is the ODM party leader.
I want to make it absolutely clear that our constitution already has a presidential candidate for our party. And that presidential candidate is clearly stated in the constitution of our party. And it is the party leader. And it is the party leader speaking. I am the presidential candidate for ODM if ODM decides that it goes it alone. So anybody who is preparing himself to go for presidential election in ODM, I think is misplaced. If they want to go for presidential candidacy, they should look for another party. But this particular party, the presidential candidacy is already decided by its own constitution.
And again, few weeks ago, Oburu Odinga was also recorded that, oh, hatutaki kiti ya Kindiki. Tena baadaye tunataka kiti ya Kindiki, mara tunataka power, mara zoning, sijui mara nini. Sasa hizi we don't know the stand of Oburu Odinga.
Mr. Oburu, tafadhali enda hospitali wakuangalie, wacheka akili yako kama iko sawa ama iko sawa. Sisi hapa mahali tumefika, hatutaki machanganyiko. Hakuna siku hata moja party leader ashawahi simama akisema nataka kiti ya useneta. Kumaanisha unachanganyikiwa, haujui chenye unataka, haujui kwenye unaenda na haujui hata uko wapi. Saa hizi unasimama ukisema ati unaita aspirants, ukiwaongelesha na unawahakikishia kuwa utahakikisha wakuwe kwa debe. Kumaanisha saa hizi hao wenye unafanya nao kazi ni machungwa. Hao wenye unafanya nao kazi si watu. Mr. Oburu, tafadhali enda hospitali wakuangalie, wacheka akili yako kama iko sawa ama iko sawa. Sisi hapa mahali tumefika, hatutaki machanganyiko. Tuko sawa na tuko reloaded, tuko na party leader wetu ambaye ni James Aggrey Orengo, na yeye ndiyo incoming president 2027.
Oburu Odinga is now creating confusion within the ODM party. But sometimes Oburu Odinga might be right or sometimes Oburu Odinga might be wrong. Whereby on this particular video, we are going to discuss the reason why Oburu Odinga might have withdraw himself ahead of 2027 presidential race. And before I explain to you in details, ensure that you like our video. So like the video, you automatically shows us your support on what we are doing on this platform. And if you are meeting this channel for the first time, please kindly take a second of your time, subscribe, comment, like, and don't forget to turn on notification bell for more updates daily. Thank you so much, and may God bless you. Let us continue with our analysis within the political space. So this one might be the reason why Oburu Odinga decided to sacrifice himself for being the running mate of William Samoei Ruto or for being the presidential candidate within the ODM party. Number one, maybe Oburu Odinga have done that so that he can save or defend ODM CS from being chased away from William Samoei Ruto's government. That is Opiyo Wandayi, Ali Hassan Joho, John Mbadi, Wycliffe Oparanya, alongside the team that Baba left in the broad-based government, because Oburu Odinga also knows that if he declare himself as the presidential candidate within the ODM party, wale ma ODM CS and other people that Baba left in the broad-based government will be kicked out.
ODM huenda ikaamua kutomsimamisha mgombea urais katika uchaguzi mkuu mwaka 2027. Ilibainika Jumatatu baada ya kiongozi wa chama hicho Oburu Oginga kutangaza kwamba atatetea kiti chake cha useneta kaunti ya Siaya mwaka 2027. Kauli ya Oburu imezima rasmi uvumi kwamba angeweza kuwania urais katika uchaguzi ujao. Huko Ukusa anaarifu.
Kiongozi huyo wa chama cha ODM alikuwa akizungumza na wanaotaka kuwania nyadhifa mbalimbali kupitia chama hicho kutoka kaunti za Siaya, Kisumu, Homa Bay na Migori waliokutana Kisumu kwa mkutano wa mashauriano kuelekea uchaguzi wa mwaka wa 2027.
You know, this is my seventh term in parliament. This is my seventh term. And apart from that, I had also served as an elected leader here in Kisumu town as an elected councillor.
Tangazo lake lililopokelewa kwa shangwe na wafuasi wa chama imechochea uvumi kwamba chama cha ODM kinaweza kumuunga mkono Rais William Ruto katika azma yake ya kuwania muhula wa pili.
We are going to ensure that there is free and fair nominations.
Tamko la Oburu linamwacha gavana wa Siaya James Orengo, ambaye tayari ametangaza nia yake ya kuwania urais, kuwa kiongozi pekee mashuhuri kutoka Nyanza anayejitayarisha kumpinga Ruto katika kinyang'anyiro cha urais. Lakini hata wakati chama kilipojaribu kuonyesha umoja na kujiamini kuelekea uchaguzi ujao, Oburu aliwahakikishia wafuasi kuwa chama cha United Democratic Alliance cha Rais William Ruto hakitasimamisha wagombea katika ngome za ODM.
But what we are saying is that this region of ours is zoned for ODM. It is zoned because it is zoned only between UDA and ODM. That where ODM is strong, like our area here, UDA will not field their candidates.
Gavana wa Homa Bay Gladys Wanga, ambaye pia ni mwenyekiti wa chama hicho, alitangaza kuwa naye atatetea kiti chake cha ugavana mwaka wa 2027.
That I'm also sitting governor of Homa Bay and aspiring to become governor again in Homa Bay for a second term.
Wakati huo huo, mwenyekiti wa chama hicho cha ODM Gladys Wanga ametangaza kuwa vuguvugu la Linda Ground limekufa.
Hiyo mambo ya Linda Ground tumewacha. We are the ODM party under Dr. Oburu Oginga. We created a movement, but people who did not have good enough imagination went and stole the thing, so we've left it. We are ODM. Anything else is a splinter.
Baadhi ya wanaotaka kuwania nyadhifa waliozungumza katika mkutano huo walitoa wito kwa uongozi wa chama kuhakikisha kuwa mchakato wa kura za mchujo unakuwa wenye mpangilio.
Watatolewa. That one can be reason number one. Maybe our ODM CSs na huyu Gladys Wanga ndio amemfanya a declare that come 2027 he will still defend his seat as the next senator of Siaya County. Number two, maybe he want to see the reaction of Linda Mwananchi crew inside ODM party that is being led by Edwin Sifuna, Babu Owino, James Orengo, that have been gaining popularity each and every day since the death of the late ODM party leader Raila Amolo Odinga, where we were once upon a time told that that was the exit of Baba within the broad-based government. Si Gachagua alikuwa anasema that huyu mzee ni mjanja sana, ametengeneza kikundi mbili. Kikundi moja ni ya kutoa pesa kwa Ruto, kikundi ingine ni ya kumake sure that William Samoei Ruto hageuki mambo ambayo wali agree during their meeting at KICC, zile mambo za 10 point agenda to make sure that Ruto abadiliki. So hii kikundi ya Linda Mwananchi was an exit way of Baba Raila Amolo Odinga, but that speech of Oburu Odinga, maybe there is something that Oburu want to get within the political space, because maybe hata tomorrow, maybe tomorrow he can still say that I'm going to run. I'm going to be the presidential candidate of ODM party as party leader. But Oburu Odinga, you also need to tell Kenyans what you want, the supporters of Baba what you want. Because whenever you are speaking like this, you are also losing ground. Because hao watu sasa wajua wa support nani, yani wa kusupport aje. Defending you is now becoming difficult. Huku unataka power, huku unataka kiti ya Kindiki, huku hiyo running mate hutaki, huku unaongelea mambo ya zoning. You are defending UDA from occupying different public offices within the stronghold of ODM party in the Republic of Kenya. So we don't know that which is which. Tell your supporters one thing. There must be something That made Oburu Odinga to declare that come 2027, he will still defend his seat as the senator of Siaya County? Ama maybe sometimes it can be that Oburu Odinga knows well that he can't make it. He can't defeat Ruto. That is the reality. Hiyo naye tunajua vizuri that Oburu Odinga cannot defeat Ruto ahead of 2027 election. No, Oburu Odinga have now sensed that there is no need of wasting resources campaigning of what he can't get. If Baba didn't get it, what about him? And you know how Baba was popular. Oburu Odinga is not popular as Baba. Because number one, Oburu Odinga have been struggling to create unity within the ODM party for the last 6 months since the death of the late ODM party leader Raila Amolo Odinga, na ameshindwa. As we speak right now, each and every leader in the ODM party is speaking his own speech. ODM members, Nana Sifuna anasema hii, Babu anasema hii, Orengo anasema hii, Oburu anasema hii, Raila Junior anasema hii, Winnie Odinga anasema hii, Mbadi hii, Opiyo Wandayi hii. Sasa tujui what is happening. Everyone wants to be the party leader of ODM party. How are you going to create unity? Sometimes I agree with Oburu Odinga. Maybe he might be right. Maybe sometimes he doesn't want to waste his resources for campaigning across the 47 counties or maybe 40 or 30 counties in the Republic of Kenya. Hey, maybe ashajua that hii mambo haiwezi. Sasa amejitoa mapema, or there must be something that Oburu Odinga want to know. The response within the Linda Mwananchi, the response within the united opposition leaders that is being led by Dr. Oburu, sorry, but that is being led by former Deputy President Rigathi Gachagua, that is still giving William Samoei Ruto a sleepless night ahead of 2027 general election. See you in the next video, my great viewers. Bye-bye.